Haleluya, haleluya. Popote unapotutazama mtazamaji wetu, karibu katika kipindi chetu maalum ambacho tutaenda kuangalia jambo ambalo limetikisa dunia kwa wakati huu, pamoja na mtumishi wa Mungu Nabii wa Ishara Tanzania. Mtangazaji wako naitwa Peter Ntake. Karibu. Katika siku za hivi karibuni limejitokeza jambo ambalo limeitikisa dunia na imeleta taharuki ama mshangao ama furaha kwa watafiti ama hali ya kustaajabisha kwa kila mtu ambaye amesikia habari hii. Habari hiyo ni kuonekana kwa sayari sita katika mstari mmoja, ambapo wanasema zitaonekana hizi sayari sita katika mstari mmoja. Na sayari hizo ni Venus, Saturn, Neptune, Jupiter, Uranus, Mars na sayari ya saba ambayo ni Mercury itajiunga baadaye baada ya hizi. Sasa hili jambo ni la kisayansi, huenda wengine wakalichukulia kwa kimwili na wametoa tafsiri zao kutokana na mlengo wao, sio mbaya, ni mlengo wa kwao, lakini kwa sisi watu wa rohoni imetubidi tuje tupate majibu ya kile ambacho Mungu anakikusudia watu wake tupate kukielewa na kukifahamu kutokana na tukio hili.
Ndio. Exactly.
Tukio hili limeelezwa kwamba litatokea kuanzia tarehe 21, 22, 23, 24, 25 na kuendelea.
Ambayo leo wanadai jioni. Yaani ulisema kati, lakini mpaka sasa haijatokea, ndio leo imetokea.
Ndio leo.
Yaani wakati wanakadiria walisema kuanzia tarehe 21, lakini tarehe 25 leo ndio tayari unasema matokeo yameshaanza kuonekana huko.
Na nchi ambazo zimetajwa kwamba tukio hili litaonekana kwa wazi, kila mtu atalishuhudia.
Ndio.
Nchi hizo ni India, bara la Amerika Kaskazini, Mexico, Afrika, na kwa Afrika kiupekee kwa upande wetu wa ukanda wa Afrika Mashariki, nchi ya Tanzania, Kenya na Uganda pamoja na Canada.
Ndio. Ndio. Okay.
Na muda ambapo wanasema hili tukio litaonekana ni kuanzia saa 2 usiku na kuendelea.
Ndio. Okay.
Sasa sisi kwa kupata tafsiri ya kiroho tumekuja kwa mtumishi wa Mungu Nabii wa Ishara Tanzania.
Ndio. Na hii ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wa kiroho wasibaki kuwa wajinga tu kwenye kila kitu kinachotokea. Wanao wanabaki wanashangaa tu, wanasema mambo ya sayansi hayo.
Watu wa sayansi tumewaacha.
Wakati sayansi yenyewe ni Mungu ndiye ameumba hivyo vitu vya sayansi.
Na tumesema kwamba watu wa sayansi wametoa kwa mlengo wao wa kisayansi, tumewasikiliza. Wale wa mwilini wametoa kwa mtazamo wao, tumewasikiliza, lakini sisi wa rohoni tunakuja kwa watumishi wa Mungu ili tuweze kupata tafsiri ya rohoni kuhusiana na tukio hili.
Ndio. Ndio.
Karibu mtumishi wa Bwana, usalimie watu wa Mungu ambao wanatutazama kona zote za dunia.
Amen. Salamu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Moja kwa moja ni nabii wa ishara Tanzania, mtabiri wa mambo ya taifa, unamfahamu vizuri, pamoja na mataifa. Wengine wanasema ulifaa uitwe nabii wa ishara wa mataifa yote. Imekuwa watu wakisema sana neno hilo, lakini mimi wakati napewa, kwa sababu ni wa nchi hii, Mungu aliniambia utaitwa nabii wa ishara Tanzania. Hilo jina nilipewa na sauti ya Mungu kwamba hutaruhusiwa kutumia jina lako, utatumia nabii wa ishara Tanzania, kwa sababu nitafanya ishara kwenye nchi hii kupitia wewe, utakuwa kama ishara kuthibitisha mambo makuu yanayotokea kwenye nchi. Ndio maana hilo jina. So wengi mmeshaona mambo mengi makubwa. Kwanza nipongeze Goodluck kwa ajili ya kuenda kutimiza unabii. Watu wengi walikuwa wakisema kwa sababu ya yaliyotokea baada ya kupewa zawadi walilalamika watu, kwa nini, kwa nini? Ila hakuna pamoja na kumuonya hiyo inabidi uache kabisa hiyo. Sasa mimi nilipewa taarifa za kuinuka kwake. Unabii wangu ni tofauti kabisa na hizo sauti za watu wengine. Sauti za watu wengine zilikuwa ni za kumuwaonya. Mimi nilichanganyika maonyo na taarifa.
kwamba utubu kwa sababu unatakiwa uinuke mwaka 2025. Wengi mmeshaona ule unabii, na nilipotoa unabii huo ilikuwa tarehe 14 mwezi wa 12. Sasa mwezi huu hivi siku tatu hizi, ndani si ni jana tukio limetokea, ndio ameamua kuchukua lile gari na kulichoma moto. Pongezi kubwa sana Goodluck kwa ajili ya hiyo, kwa ajili ya kuonyesha utii wa sauti ya Mungu inayotoka sehemu mbalimbali. Na mimi nilikuwa ni mtu mthibitishaji tu wa hayo ambao watu walikuwa wanasema kwamba umekosea, mimi nikayathibitisha kweli mbele ya mbingu, huyu mtu alijichanganya na anatakiwa ainuke kwa kutubu, na ametubu, sasa nenda kainuke. Tukio hili mtangazaji, linatajwa kama wanasema ni planet alignment, yaani mpangano wa sayari, ama kwa maana nyingine huwa inaitwa gwaride la, kuna mtu anapiga sana, unaweza ukanipokelea huko ukampapia piga muda kidogo.
Sayari. Naam.
Na kwa maana nyingine inaitwa gwaride la sayari, planet parade, unaweza ukaita hivyo. Tukio hili kwa kawaida sielezei sana, najua una maswali mengi na nazungumza tu muhtasari.
Ndio. Ndio.
Tukio hili kwa kawaida inasemekana halijawahi kutokea, lilitokea miaka ambayo sisi hatutakagi sana kuikubali kwa sababu hatujui. Wanasema miaka zaidi ya milioni sijui 3 huko na nusu sijui huko iliyotokea. Yaani ina maana kuanzia Adamu mpaka leo hawakushuhudia hilo tukio. Umeona sasa? Ila mimi ninachofahamu uwaga sayari zinaonekana, isipokuwa hazionekani kwa mstari zote zikiwa zimepangana hivi. Hapo ndo ambapo wanasema ni jambo la kushangaza kwamba kwa nini ionekane. Sasa ningepata maswali, pengine ningejibu kwa usahihi zaidi kupitia maswali. Ni kitu gani watu wanataka kujua kupitia wewe mtangazaji?
Baada ya utangulizi huo ambao umeuelezea vizuri kabisa, sasa tuje kwenye maswali ili watu wa Mungu wapate kuelewa zaidi.
Ndio. Ndio.
Sayari sita katika mstari mmoja, nini maana yake?
Ndio. Kwanza kabisa, elimu ya sayari ni elimu iliyo katika sayansi zaidi. Kwenye kiroho hatufundishwi sayari kabisa. Unaona vitu vya ajabu hivi, lakini huko ndo zilikotokea. Sasa kwenye kiroho sayari zipo, ila watu hawataki kuzichunguza na kujua kwenye kiroho sayari zipo. Kwanza, hesabu kamili ya sayari imetokana na hesabu ya majira ya mwanadamu makamilifu, yaani mwanzo mpaka mwisho.
Naam.
Kwa maana sayari ziko 9, kuonyesha kwamba matukio makuu duniani yatakuwa 9, sawa na miezi 9 ya kuzaliwa kama nilivyosema, na majira 9.
Naam.
Kwa kawaida ni majira ya maisha ya wanadamu. Kwa hiyo sayari ziko kibibilia, ila zimefichwa maana yake. Jumla ya sayari halisi kabisa tunaposoma kibibilia, sayari 9 zimedhihirishwa, lakini kuna sayari 3 zimefichwa. Jumla ya sayari ni 12. Kiroho sayari ziko 12. Sayari manake ni tunasema nyota kubwa, yaani nyota kubwa. Sasa dunia imezungukwa na sayari. Dunia imetajwa kama mwanamke, na kwenye Ufunuo tuna taarifa ya mwanamke aliyezungukwa na nyota 12 ambazo zilitafsiri makabila 12, sawa?
Sawa.
Lakini hizo nyota 12
Ndio.
zipo kabisa, na hizo nyota zinamaanisha kabisa kwamba ni sayari. Ndio maana wataalamu wanasema kuna kama ya 10 inaonekana kwa mbali, hawajagundua,
Bado hawajaithibitisha.
hawajaithibitisha. Unaona, yaani zipo, jumla lazima zitakuwa zinafika 12, ingawa tunakubali hizi zilizoonekana ni 9 sawa na hesabu ya majira ya wanadamu.
Wapo kwenye kuifanyia uchunguzi.
Sasa katika hizi 9 nadhani sayari 7 ndio kama sayari ambazo zina nani sana, zinazotajwa tajwa sana, na hata kwenye kuonekana hapa sasa zinatajwa kwamba zitaonekana 6.
Sita na ya saba itainuka.
I'm sorry, zitajipanga 6, ya 7 Itajiunga huko baadaye, itaonekana baadaye, na itakazoonekana waziwazi ni tatu.
Sita, naam. Itaonekana baadaye. Tatu.
Sasa tugawanye kwenye hizo hesabu, alafu twende kwa maswali mengine. Swali la kwanza umesema ni nini?
Nini maana yake?
Nini maana yake?
Yaani hizi sayari sita kuwa kwenye mstari mmoja.
Kama zenyewe kama zenyewe, sawa sawa sawa. Jambo la kwanza, kupangana kwenye mstari mmoja sayari zote. Hii inamaanisha ni mkutaniko, ni assembly ya majira ya Mungu makubwa, kwa sababu majira makuu ya Mungu kwenye dunia ni saba. Majira ya Mungu ni saba, kama alivyoumba siku ya kwanza mpaka ya saba. Kwa hiyo sita huwa inamaanisha majira ya kazi, ya saba huwa inamaanisha ya mapumziko. Sasa kwa nini zinajipanga sita na ya saba itajiunga? Kwa nini yenyewe imechelewa? Kwa nini sita zimefika haraka? Sawa eh? Alafu kwa nini tatu ndio zitaonekana zaidi? Sasa ndio nataka nini?
Karibu
Kwanza twende na neno saba. Saba inawakilishwa na mambo mengi. Kwenye Biblia kitabu cha Ufunuo kunazungumziwa nyota saba, roho saba zilizotawanyika kote duniani. Kama kuna watu wanachunguza, nimesema kuna siku sita na siku ya saba ni ya Bwana, sio ya wanadamu. Ni ya nani?
ya Bwana.
Ya Mungu. Kama mnafahamu hivi vitu vya kisayansi vipo kiroho pia, ila watu hawaelewi. Kuna makanisa yaliyowekwa kama ishara yalikuwa saba. Yale makanisa yalikuwa yanatabiri majira yatakayopita watu duniani ya Mungu mpaka kufikia kanisa la mwisho litakuwa na hali gani. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ile ya kuanzia kwanza mpaka ya tatu pale utakuta habari hizo, hatutasoma hapo.
Ndio.
Utakuta mimi nachambua leo kinabii.
Wewe unayetutazama kwa muda wako uende kusoma kwa umakini ili uweze kupata
Ndio ya Ufunuo sura kuanzia sura ya pili pale mpaka ya nne hapo. Soma tu hata ya tano. Utakuta pale kwenye sura ya tatu nadhani ya pili na tatu inazungumzia makanisa saba yale ambayo utaona tabia za yale makanisa inaonyesha kanisa la siku za mwisho litakavyokuwa. Kuna kanisa moja limetajwa hivi kwamba najua kabisa umekaa katikati ya kiti cha shetani, lakini unalo moja tu hujalikana jina langu. Yaani ameonekana, yani yuko hoi kiroho. Hilo kanisa limeonekana liko hoi kiroho, ila tu bado linaamini jina la Yesu. Kuna mmoja aliniambia kule kuliko ugua kule nimeonekana kanisa kuna nyumba ya mtu mmoja tu ndio mtakatifu. Nikamwambia unadhani huyo mtu ni mtakatifu kweli? Unajua watu hawajui level za utakatifu. Yaani utakatifu wa Tanzania na utakatifu wa Amerika uko tofauti. Yaani neema inayoachiliwa Amerika na neema inayoachiliwa Tanzania ni tofauti. Yaani Mungu anapofanya huachilia neema kutokana na hali ya watu. Kuna sehemu anaachilia neema kidogo afu anawadhibiti.
mazingira ya ndani.
Hakuna kufanya hiki, hakuna kufanya hiki. Akiona sasa kumezidi watu ni wema lakini bado wamekuwa wanaporomoka, wanafanya vitu, anaona mbona lakini ni wema wanalemewa, anaongeza neema. Sawa, hiki sawa, hiki sawa, hiki sawa, lakini hiki ndio maana misimamo ya kwanza ilikuwa ndoa moja tu, baada ya hapo wewe subiri kufa, yani ikishavunjika basi. Sasa baada ya kwenda kwenda watu wakaona mbona sasa, yaani watumishi wenyewe wanaangalia, wanaona huyu kweli mtu kaonewa kabisa, yani ni kweli hapa anasema ndoa isivunjike. Sasa lakini mbona sasa kaonewa mtumishi ataishije mpaka afe huyu mtu? Wanagundua kuna kasoro, ili neema inazidi, inaongezeka. Maandiko yanasema kadri dhambi ilivyozidi duniani ndipo neema ya Mungu iliongezeka. Sijui tunaelewana? Neema iliongezeka kwa maana kwamba kuna watu wanaonekana ni wema, lakini wako kwenye mazingira mabaya mabaya, yameshajaa uovu, afu wapo hapo katikati. Utafanya nini? Kila anachogusa kiovu, utaanza kumhesabia kwamba usiguse hiki, usiguse hiki. Haiwezekani, itabidi aguse, lakini yeye anajijua ni mwema ndani, hana tatizo.
Ndio.
Kwa hiyo ndio tunasema pale neema inamfunika. Kwa hiyo hata ile makanisa saba, kuna moja ni neema tu, yaani ni kwamba maisha imechakaa, lile kanisa liko hoi na ndio kanisa la mwishoni mwishoni, ila tu neema ya Mungu. Sasa makanisa yako mangapi? Saba.
7.
Roho saba za Mungu, sawa? Hizi sayari ambazo zimetajwa hapa zinazoonekana na kutajwa mara nyingi ni saba. Hizi hata hizi mbili naona zilikuja hata baadaye, ziligundulika baadaye, lakini sio tangulia ni saba.
Ndio.
Umeona? Ni kwa nini? Ni kwa sababu hata uumbaji wa hii dunia mabara yako na yanayokaliwa ni mabara mangapi?
7. 6.
Kwa nini moja alikaliwi? Watu ndio wajiulize.
Wanasema kuna theluji ambayo Haimithiliki kwa binadamu yoyote kuweza kuishi na kawa mahali.
Maana yake kunaishi roho, kwa sababu ya saba ni ya Mungu. Yaani mimi nilifanya utafiti na nikagundua kwa nini hiyo sayari haitakaliwa na watu. Amini hilo bara halitakaliwa na watu. Ni bara maalumu. Yaani Mungu anafanya vitu kwa mifano duniani. Twende sasa. Ukienda kitabu cha Ufunuo kuanzia sura ya 8 utasikia habari za wale malaika saba wenye vitasa saba. Ni roho saba zile.
Ndio.
Na zinatamkwa pia kama ni roho, maana yake ni nyota saba. Sasa ukisoma kwamba kwa nini sita, nitajibu hivi: zimekuja sita kuthibitisha kwamba wanadamu wameshakamilisha, ni ukamilifu wa siku sita za maisha ya kawaida duniani ambazo zilifungwa mwaka 2000. Na kwa nini imefika 2025? Tunaelewana vizuri hapo?
Tunasikiliza.
Kwa nini imefika 2025? Nitaijibu nayo. Kufika 2000 miaka 6000 kuanzia Adamu, kwa hesabu za kiroho za vyuo vyote vya kiroho, miaka 6000 ilikamilika. Na ukisoma Petro wa pili, Biblia inazungumza anasema hivi, wapenzi, anasema hivi, tusione kukawia kwa Bwana, Bwana hata kawia kutimiza ahadi yake, maana kwa Bwana siku moja ni miaka 1000 na miaka 1000 ni siku moja. Watu wasichojua ni hiki, baada ya Kristo kuja kulikuwa kuna siku mbili tu, ya tatu ni ya umilele. Siku mbili maana yake ni miaka 2000. Tunaelewana vizuri?
Okay.
Alipokufa yeye alikaa siku ngapi kaburini?
Siku tatu. Ya tatu mbili, ya tatu akakufa.
Alipokufa siku mbili, ya tatu ndo alitokea.
Na
Hii inamaanisha hivi, baada ya kupotea, kufa, tafsiri ya neno kufa maana yake ni kutoweka, kupotea. Yaani tafsiri ya neno kufa ni hivyo, sio kuzimia ile mtu anapokufa pap. Sisi tumezoea tunaita ile kufa, lakini kitu chochote kinaweza kikafa. Yaani kufa maana yake ukienda kwenye tafsiri halisi ya neno kufa, maana yake hakifai tena au hakipo. Sasa tangu Yesu hayupo, zimepita miaka 2000.
ndio.
Na tangu Yesu alipokuwa na watu akatoweka pale msalabani akawa amekufa, zilipita siku mbili.
Mbili.
Ya tatu asubuhi na mapema alifufuka. Hizi sayari zinakuja kuhubiri majira ya Bwana kwamba yamekamilika sita, na ya saba ndiyo yanakuja sasa, yanaingia. Ndio maana nasema ya saba itajiunga. Unajua hivi vitu haviko kibahati mbaya, kwamba ya saba inakuja kujiunga, sita zimepangana. Kwa nini? Kwa nini tatu zitaonekana? Kwa nini tatu zitaonekana?
Kabla ya kwenda kwa nini tatu zinaonekana, tumesikia hapo maana yake. Na sasa kabla ya kwenda kwa nini tatu, tuje hapo kwamba kwa nini tarehe 25 mwezi uwe wa kwanza mwaka uwe mwaka huu wa 2025.
Ngoja nimalize kwanza kwa nini tatu, kwa sababu kuna hesabu ya hizi zenyewe kwanza, hapo tutaingia na hiyo.
Sawa. Sawa.
Kwa nini tatu zinaonekana zaidi? Ukienda kwenye sura ya 8 ya kitabu cha nani, ngoja hii naisoma sasa. Hii naisoma kitabu cha Ufunuo. Hii naisoma. Hii naisoma. Hizi tatu zinazoonekana wazi, afu nitazitaja na tafsiri zake, afu tutaingia hapo.
Sawa.
Hizi tatu zinawakilisha malaika watatu wa kwanza ambao mapigo yale masaba ya mwisho yatakayopata dunia, sita, sio saba, mapigo sita. Hata hii sita iliyotokea ni kuonyesha pia mapigo sita ya mwisho yatafuata. Baada ya miaka hiyo mapigo sita yatafuata kwa ajili ya kuiweka sawa dunia. Lakini kwa nini la saba linajiunga? Kwa sababu ukiangalia malaika wa saba, yeye atakuja kutangaza habari ya kwamba sasa kumekuwa utukufu wa Mungu na wokovu wa Mungu. Yaani masuala ya majanga kwake hayapo. Kwa sababu malaika wa saba ni wa mapumziko. Hata wanaosoma Injili utaona kuanzia Ufunuo sura ya 8, utaona mwisho ukisoma mpaka sura ngapi, malaika wa saba atakuja kupiga baragumu kwamba mambo yote yameshaisha. Watu sasa wanaingia kwenye pumziko, wenye hukumu wanahukumiwa, yeye anamalizaga kazi. Ndio maana hata hiyo sayari moja imejificha kuonyesha maana halisi.
ya mambo yanayokuja, kwamba la saba litachelewa, lenyewe ni la mwisho, itatangulia sita. Katika sita matatu yatakuwa waziwazi, maanake mmeyashuhudia. Yaani hivi mapigo matatu kwenye dunia. Nitaanza kusoma hapa, alafu nitakuuliza, je, hii haijawahi kutokea? Ingawa imetokea kwa mfano, kwa sababu itatokea dhiki ya kawaida inaitwa dhiki pamoja na kanisa na dhiki kuu. Viko dhiki mbili. Sasa kuna dhiki ya kanisa na dhiki kuu. Sasa angalia malaika wa kwanza katika Yohana 7:8, Ufunuo Yohana 8 mstari wa 7. Malaika wa kwanza akapiga baragumu, kukawa na mvua ya mawe na moto vikatangamana na damu, vikatupwa katika nchi, na theluthi ya nchi ikateketea, na theluthi ya miti ikateketea, majani mabichi yote yakateketea. Tuanze na hili hapa. Ingawa sio theluthi, hatujashuhudia mioto ikiteketeza watu, mioto mikubwa, mingine sio Marekani imetokea juzi, mpaka na miti imeungua, si ndio?
Juzi kati. Ndio.
Maana yake tunazungumza dhiki ya kawaida tayari, kwamba tayari majanga makubwa haya ya magonjwa na nini yashaachiliwa tayari kwenye dunia, na sio kwamba inakuja kwa majira, kwa majira. Jiulize kwa nini ni corona hili likaja kuanzia 2000 kuja mbele huko. Na nilisema mimi wakati natoa unabii wangu mwaka 2000, hata unabii huo upo kwenye nani, nikizungumza kwamba watu wajiandae kwa sababu kuanzia 2020 mpaka 2029 dunia itashuhudia majanga makubwa, itaambatana na vitu vinavyotoka mbinguni ama angani kuonekana. Na hapa nasema tena, narudia ule unabii, wataona vitu vya angani visivyo vya kawaida, na hiyo watu wameshashuhudia, nilisema. Lakini watashuhudia pia, nikasema hivi, watu wakishuhudia ujio wa Bwana mpaka kufika 2030 pia sio ajabu. Yaani haitakuwa jambo la ajabu watu wakisikia kwamba parapanda imelia na Yesu anarudi, wala sio ajabu. Kwa nini? Inapofunga miaka 2000, yani miaka 1000 sasa, kwa sababu Yesu alishatuambia lazima alishaonyesha tutakaa miaka 2000 kimya, alafu itakuja majira haya na miaka 6000 ile ambayo inakamilisha siku sita. Maanake tunajua kabisa zamu ya shetani inaanzia 2000 kuja mbele, iko wazi, kwa sababu yeye ni wa majira ya sita. Tunaelewana vizuri?
Tunaelewana.
Ehe. Ndio maana kuanzia 2000 kama mnafuatilia mambo ya hovyo ndio walikuwa wanasema ndio karne ya nini? Ya sayansi na teknolojia ndio ilianza hapo. Mambo ya ajabu ya duniani nini yalianza kufunguka 2000 kuja mbele. Sababu miaka 6000 ilishakatika. Hapo shetani alikuwa anaandaa uwanja wake, madhabahu zake, anaandaa njia zake za kunasa watu duniani kwa kila kona. Mwenye masikio na asikie. Kwa hiyo mpaka kufikia sasa mpaka 2029, yaani ina maana kwamba vitu vya mbinguni, kwa sababu ni majira makuu ya nne, vitu vya mbinguni vitadhihirika.
Vili
Vitadhihirika kwa sababu itakuwa ni majira ya 4.9, yaani itakuwa miaka 2000 na ile 20 na miaka 9 mbele. Unaona, ambapo huwa inamaanisha kwenye mambo ya kiroho huwa kunakuwa na ukamilifu. Si unakumbuka Yesu alisema kama unamsamehe mtu msamehe hata 7 mara 7 mara 70 sawa sawa na 400 na ngapi?
70 kwa siku. Hiyo 7 mara 70 kwa 490.
490 kwa siku. Maana yake ni 4 na 9, alafu sifuri inamaanisha kikomo, yaani mwisho. Sasa ni mambo ya kiroho. Tunazungumzia upande wa kiroho tu hapo. Yaani mambo ya kiroho huwa ni ya majira kamilifu, yanakuja majira ya 4. Hata alipokwenda Misri kumtuma Musa ilikuwa miaka 430. Ile 30 ni kidoti, yaani nukta tatu, 4.3 inaitwa. Sawa?
Sawa.
Kwenye maombi aliingia kwenye maombi ya ukombozi, Musa alikwenda siku 40. Yesu alikwenda hivyo hivyo siku 40. Yaani mambo ya kiroho hukamilishwa kwa majira manne. Wakati mwingine huwa na pointi 3. Maona pointi 3 hii itokee 4 3 7 ama si 7 9. Kwa hiyo inakuwa namna hiyo. So tutashuhudia hayo mambo. Kwa hiyo malaika wa kwanza matukio yake watu wameshashuhudia mambo ya mvua za mawe pamoja na moto, wameshuhudia tayari, ingawa ni kwa sehemu. Tuko pamoja hapo.
Tuko pamoja.
Malaika wa pili tunazungumzia hizi sayari tatu zinazojionyesha, alafu nitakutajia hizo sayari jina lake. Kwa vile umezitaja hapo, nitataja jina lake halisi na siri zilizoko ndani ya zile sayari, kisha nitakwenda kwa nini zimetokea tarehe hizi. Malaika wa pili akapiga baragumu.
Sasa kukatokea kitu kama mlima, mfano mkubwa wa mlima wakao moto ukatupwa katika bahari, na theluthi ya bahari ikateketea kwa damu. Manake hizi tatu zilizodhihirika, manake ni tunapewa taarifa kwamba sasa matukio makubwa kabisa matatu ya kwanza mtayashuhudia yakianza kutokea duniani. Kwa muda gani? Sisi tutulie tu. Matukio makubwa kabisa matatu ya kwenda kuigusa dunia na kuitikisa yataanza. Sasa hapa itakuwepo hiyo anasema mvua ya mawe na moto na damu. Tumeshuhudia mito kadhaa ambayo ikigeuka rangi nyekundu kama damu. Wamerusharusha sana watu. Kuna vitu vingi sana vya ajabu vimetokea, ila watu hawafuatilii. Mimi nimefuatilia sana kwa sababu vitu vingine ni vya kinabii. So itakwenda hizi hao malaika watatu, wa kwanza itakuwa ni ya mvua ya mawe na moto na damu, lakini kuna huu mlima mkubwa utatupwa kama bahari. Anasema na theluthi ya bahari ikawa damu, mlima mkubwa. Sasa ukisikia mlima mkubwa huwa inamaanisha ni kama vile jiwe. Sasa kama jiwe, kama ulikuwa unafuatilia wakati mwingine wanasema sayari aina ya Nibiru, sijui itadondoka itaipiga dunia, unasikia vitu kama hivyo.
Ndio.
Sasa kwenye Biblia vinatajwa kwa majina tofauti. Yaani kule kunatajwa kama nyota itaanguka, ama utasikia mlima unaanguka, ama utasikia mawe kutoka mbinguni yanaanguka. Sio mawe kama mawe haya.
Zinatumika
Lugha za kimungu yani. Inategemea ni mawe gani. Kwa sababu utasikia jiwe kubwa likaanguka kutoka mbinguni, sio jiwe. Jiwe linapiga mpaka dunia theluthi tatu inapasuka, ni jiwe, si sayari inakuwa imegonga kwenye dunia. Sisi tunaelewana vizuri.
na
Hizi tatu zinaashiria matukio matatu ambayo yatatangulia kufanya kazi, na malaika wa mwisho ambaye namsoma wa Israeli tatu ni asema akapiga baragumu, nyota kubwa ikaanguka kutoka mbinguni. Sasa unasikia nyota kubwa? Sio nyota hii. Tena sema ilikuwa ikiwaka kama taa, ikaanguka juu ya theluthi ya mito na juu ya chemchemi za maji. Kwa nini? Kwa sababu hata wanasayansi walishai kupima wakasema kuna sayari fulani, si ndio hiyo Nibiru, ukifuatia habari zake. Wanasema kama inakuja, kama inataka ianguke duniani, lakini wakasema inaonekana itaangukia pande za bahari. Unaona? Sasa hapa panajua nyota itakwenda kupiga theluthi ya mito na juu ya chemchemi za maji. Lakini sasa nyota hiyo itakapopiga, jina la hiyo nyota inaitwa Pakanga, nyota chungu, nyota ya uchungu. Anasema ikageuza maji, theluthi ya maji ikawa pakanga, yani chungu, na wanadamu wengi wakafa kwa maji hayo, na kwa anasema na kuwa yalitiwa uchungu. Sasa ukisikia kutiwa uchungu, maana yake ni sumu iko huko ndani. Unaona? Kwa hiyo sayari moja itakuja anguka ambayo ikitua kwenye maji, ikipiga kwenye vyanzo vya maji, wanadamu watakufa kwa sababu ya sumu. Tumemaliza malaika watatu kuwakilisha zile tatu. Sasa twende kwenye hawa malaika hizi nani nyota tatu zinazoonekana. Alafu nimalizie kwenye swali lako. Unaniruhusu?
nakuruhusu, endelea.
Haya. Hii hapa wapendwa, nataka tuilete kwenye hii. Sorry. Nizima data kwenye hii. That is not good. Nataka nizungumzie hiyo ambayo kwa kifupi hii hapa. Asante Mungu amesaidia imefunguka. Tuanze kwa nini hizo nyota tatu majina yake ni haya. Nyota ya kwanza ni ya nini? Nyota ya kwanza kuna Venus, si ndio?
Venus ipo.
Ya Venus, jina lake la asili la hilo Venus liliitwa na ilikuwa inawakilisha miungu wakati huo, mungu wa Kirumi wa mapenzi na urembo na uzuri. Kati ya hizo nyota tatu zitakazojidhihirisha hizo, amini hizo sayari tatu, moja ya hiyo sayari ni masuala sasa, uelewe kwamba kwa nini inajidhihirisha hivyo, kwa sababu itaonekana ya Saturn, Venus na Jupiter. Sasa hizi tatu, moja inakuwa ni goddesses of love and beauty, hiyo ya Venus.
Kwa sababu ya Wagiriki waliita hivyo. The most features of the Venus of the names of the woman, manake walikuwa wanatumia sana hilo jina pia kwa wanawake. It is the only planet named after family god. Yaani baada ya Mungu mke kutokea ndio sayari pekee ilipewa jina hilo. Kumbuka majina huwa ina maana hayatokeagi tu hivi. Majina huwa ina mwongozo wa rohoni. Sasa wakabandika hivyo sayari mke, sayari mke. Kwa hiyo unaweza ukasema sayari, wakati huo ukasimamia ukasema pengine pale ndiye anasimamaga malaika anayeshughulika na masuala ya wanawake, ama tunazungumzia tu, lakini yaani tunazungumzia tu kwamba hamna kitu cha kinachokaa bila sababu. Sasa hii inahusu masuala ya wanawake, masuala ya urembo, masuala ya kama hayo. Sasa tunaenda kwenye hii ya Saturn. Saturn ilikuwa imejulikana sana wakati wa enzi zile kama sayari iliyoitwa kuwa ni mungu wa kilimo na utajiri, the god of agriculture and wealth. Anasema ambaye pia alikuwa ni baba wa Jupiter. Kumbuka jina ni Saturn. Alafu ile ingine Venus ni mwanamke, mungu mke, sawa? Tunaenda pamoja. Hizi tatu zitakazoonekana, why zinaonekana hizi tatu alafu zina maana hii? Yaani moja ni Jupiter ambayo ni mtoto wa Saturn, sayari Saturn. Wao walivyoona wakaona sayari Saturn mtoto wake ni sayari Jupiter na mke ni sayari Venus. Kwa nini anaonekana mke, baba yake na mtoto? Sasa twende. Haya. Twende kwa huyu sasa Venus, huyu mungu mke niliyemsoma anadili na nini? Anadili na masuala sana ya love, sexual desire, love, sema loveliness, beauty, charm. Anasema a beloved object. Yaani masuala ya kupendana pendana, ya kupendeza pendeza, uzuri uzuri, kama vile starehe starehe hivi. Yaani ni ndio huyo anadili huyo Venus.
Venus, naam.
Si ndio?
Ndio.
Ni mungu mke. Hiyo sayari inawakilishwa na mungu mke. Sasa Saturn ni mungu ambaye anatajwa kuwa ni baba wa Jupiter. Saturn yeye anashughulika na masuala ya agriculture na utajiri, kilimo na utajiri, maana yake ni kama vile maendeleo.
Na utajiri.
Hiyo sayari inadili maendeleo. Sasa leo tutakuja kwa jumla, kwa nini sasa zionekane zaidi zenyewe? Yaani hivi na hivi, twende kwa huyu nani Jupiter. Jupiter itakuwa nimemtoa hapa kweli? Jupiter huyo hapa. Jupiter alifahamika kama Mungu nani? Anasema the greatest of the gods, the god of the sky and weather. Sasa umeona sasa Jupiter sasa mtoto wa Saturn, yani sayari ya Jupiter ambaye ni mtoto wa sayari Saturn ambao mama mtu ni Venus, ambazo tatu zinaonekana. Huyu Jupiter yeye ni anasema ni mungu mkuu wa miungu kwenye upande wa anga na masuala ya hali ya hewa. Sawa?
Sawa.
Anayetawala juu ya wanadamu, human being and other gods, na miungu mingine. Sasa hivi unaelewa kinachofanyika hapa? Yaani zinatokea sayari tatu kubwa. Sayari moja ni ya Satani, ambayo unajua Satani asili ya jina ukipembua unakuta ni shetani, mkuu wa ulimwengu, baba wa ulimwengu. Na kwenye hii sayari anatajwa kuwa ni mungu dume anayeshughulika na mambo ya utajiri wote na nini na kilimo. Sasa tunajua shetani anadili na nini? Tunaenda pamoja lakini si ndio hapo?
Tunaenda pamoja.
Mambo ya utajiri na maendeleo hapo, kilimo na nini? Huyo Satani. Hiyo sayari ya Satani na Mungu Satani. Tunaenda kwa Mungu huyu Jupiter ambaye ni mtoto wao, anataja kuwa yeye ni mkuu wa miungu mingine yote. Alafu anadili na anga, anadili na, mimi nadhani mambo ni mazuri sana kuyaelewa. Anadili na anga, sikiliza vizuri. Anadili na, anasema anadili na anga na hali ya hewa, anatawala juu ya wanadamu na miungu mingine. Wakati huo wa mahekalu ya Kirumi, Jupiter alisimama kama ni mungu wa radi Storms naona majanga, si ndio?
Radi na majanga ya dhoruba
Dhoruba, radi na dhoruba. Sasa kwa nini wanaonekana hao? Ni ishara kwa dunia ya kwamba tunapewa taarifa ya mambo matatu makubwa,
ambayo ni
mambo ya starehe na nini na nini, kwa ajili ya Mungu mke huyo, Venus huyo, sayari ya Venus.
ndio.
Mambo ya utajiri kuwavuta wengi, masuala ya maendeleo, unapotaja kilimo, masuala ya maendeleo na vyakula vinaweza vikawavua wengi wakaacha Mungu kwa ajili ya hiyo, sawa. Alafu ya tatu ni huyu mtoto wao ambaye ni mkuu wa miungu mingine midogo midogo, ambaye yeye anatumika kwa ajili ya control hali ya hewa, radi, masuala ya dhoruba, pamoja na yes, kwenye anga ama yatawala juu ya wanadamu, kwenye maeneo ya dhoruba, masuala ya hali ya hewa na majanga mengine. Hii ni taarifa maana yake. Niishie hapo. Kuna kitu kama unakielewa?
Kwa kweli sio tu tumeelewa bali tumeyafahamu na ambayo tulikuwa hatuyafahamu.
Amen, amen.
Wewe ambaye umesikiliza kwa umakini na umefuatilia kwa umakini, shika haya, yatakusaidia wewe pamoja na wenzako.
Yes. Kabisa.
Sawa, turudi sasa kwenye ulisema kabla kuja kwenye
Twende kwenye Januari. Kwa nini imetokea Januari? Sasa ndo natiririka sasa.
kwa nini Januari tarehe 25 mwaka 2025?
Kwa nini itokee Januari? Tuanze na Januari yenyewe. Januari ni nini? Kwa nini wametokea kipindi hiki? Kwa nini hizo sayari zimejipanga kipindi hiki? Januari ni jina lililotolewa kwenye miezi ambayo imekuja katika imetokana na neno Janus ambaye ni mungu wa Kirumi naye wa enzi hizo, aliyekuwa akisimama kwa majira yanayoanza na majira ya mpito, transitions and begins. Kwa ina maana dunia inaenda kwenye majira mapya. Unanielewa hapo sasa? Kwa nini wametokea kipindi hiki? Tunapewa taarifa duniani na hizo sayari, mnakwenda majira mapya, yaliyopita yamepita. Mangapi? 6. Unakubaliana na nilichokuwa nasema?
Ndio.
Na kwamba kuna majira mapya ambayo yanakuja, ndio maana ile sayari ya saba ikawa wanasema itajiunga baadaye. Sawa? Sasa hizi tatu zimeshahubiri kitu gani kitakuwa kinatokea, tumejua hali itakavyokuwa. Tumeenda kwenye Ufunuo, tumejua aina za majanga matatu ya kwanza. Then tunakuja, kwa nini ni Januari kabla ya tarehe? Kwa nini Januari? Kwa sababu Januari ni jina la mwanzo wa mambo na mpito, yani ni wakati wa mpito. Kwa hiyo maana dunia sasa ipo kwenye mpito kuelekea sehemu, tunasikia transition, yani dunia inavuka, tuseme inavuka inaelekea kwenye wakati mwingine. Unaona? Na baada ya hapo watu watashuhudia mambo mengi sana. Utasikia huko vichwa vya dunia huko watakapoanza mipango yao ya masuala ya vita tatu ya dunia, utaanza kusikia masuala ya majanga gani, masuala ya nini. Na siku hizi ni hatari sana, kwa sababu siku hizi wanayatengeneza mambo. Na sio kwamba wanatengeneza hawafanikiwi, kwa sababu wanatumiwa na mkuu wa majanga, alafu ndio wakati wake. Kwa hiyo wakitengeneza likifanikiwa, ujue ni Mungu ameliruhusu, maana ndio wakati wake. Janus ni wakati wa mwanzo, anasema the god of beginnings, Mungu wa mianzo. Yaani wao Januari alikuwa ni Mungu wa kuanzisha mambo mapya. Kwani mwaka jana hakukuwa na Januari?
Ilikuwepo.
Kwa nini hii? Maanake kuna jambo jipya tofauti na mambo tuliyo yazoea yanakuja huko mbele. Actually tuelewe namna hiyo, yanakuja. Kwa hiyo haya, twende sasa kwenye uhalisia swali lako sasa. Hapo ndo patamu sasa pa kujibu lile swali. Kwa nini tarehe ya leo? Kwa nini mwezi huu? Hebu kwa nini na mwaka huu? Tujibu yote pamoja, sawa?
Sawa.
Sawa. Kwanza kabisa tuweze kuelewa kumetokea nini katika hizi hesabu za majira. Ukizoom kama unaweza ukazoom, twende hapa, twende kwanza hapa. Huu ni mwaka gani?
2025.
Haya. Sayari jumla ziko ngapi?
9.
Sayari Sayari ziko 9, si ndio?
Ndio.
Haya, hesabu ya miaka 2025 tutatenganisha hapa, alafu tutatoa hesabu ya yote. Twende hii hapa. 2 jumlisha 2 ni ngapi?
4,
4 jumlisha 5 9.
9.
Tunaelewana vizuri?
Tunaelewana.
Tunaenda pamoja.
Na
Kwa hiyo jumla ya miaka baada ya kuvuka huko majira haya wangeweza kufanya mwaka jana, yangeweza sayari kuja mwaka jana ama mwaka jana, lakini walikuwa wanasubiri majira yatakayoendana na hesabu ya sayari. Lakini tunakwenda kukata hii hapa. Hii 2 na 5 ni ngapi?
7.
Haya, 7. Tuko pamoja? Haya, ni 7.
Pamoja.
Januari tarehe iliyotajwa ni 25, si ndio?
Ndio.
Tarehe ngapi?
25.
Twende tarehe. Si unaona hapa? Hapa pametaja pana namba ngapi?
25.
25, si ndio? Tarehe Januari tarehe ngapi?
25.
25. Tuko pamoja watu mnaofuatilia mambo ya hekima haya. Tarehe 25 ambayo ni sawa sawa na ngapi?
Ukijumlisha napata 7.
Inatokea 7.
7.
Tarehe 25 ndio udhihirisho sasa zinajitokeza. 21 walisema kama zinaweza zikatokea, lakini 25 tayari wanasema zina kesho, watu wanakwenda kwa leo yani. Tarehe 25 mwezi wa kwanza 2025. Sasa angalia, tumepata 7 kwenye mwaka, 7 kwenye tarehe. Sawa? Tuko pamoja?
Sawa. Tuko pamoja.
Tuendelee. Hatujamaliza bado, hatujamaliza bado. Twende hapa. Twende hapa. 0/25 2025. Sawa sawa saba. Sawa sawa saba. Twende Jumamosi. Twende Jumamosi, tuambiane wenyewe. Jumamosi ni siku ya ngapi ya wiki? Mtangazaji wangu vipi? Yesu alifufuka siku ya Jumapili, ilikuwa siku ya ngapi ya juma?
Hapo ndo yaani nilikuwa natafakari kwa mlengo
Yesu alifufuka Jumapili, ilikuwa siku ya ngapi ya juma?
na
Aliteswa Ijumaa, ilikuwa siku ya ngapi ya juma alipoteswa? Yesu aliteswa siku ya sita, alifufuka siku ya kwanza ya juma, asubuhi na mapema, siku ya kwanza ya juma ndio imeandikwa.
ndio.
Jumapili ndio alifufuka, inaitwa siku ya nuru, na yeye Yesu alikuwa ni nuru ya ulimwengu, na siku ya kwanza Mungu aliumba nuru. Kwa alienda kwa namba ziligonge, yani mambo ya kiroho yanaenda kwa digit.
No.
Kwa sisi wenye hekima tunajua haviendi kwa bahati mbaya. Sawa?
Kwa hiyo kwa Jumamosi ndio.
Mwanadamu aliumbwa siku ya sita. Yesu alijiita kwamba yeye ni mwana wa Adamu aliyekuja kuwakomboa wanadamu, kwa kuwa walipotezwa na mtu aliyeumbwa siku ya sita.
Ndio.
Yeye alikuja akatoa sadaka yake ya uhai siku ya sita ile ile aliyoumba mwanadamu.
Sawa. Sawa.
Sasa Jumamosi ni siku ya ngapi?
Ya 7.
Si ni siku ya mapumziko, ni Sabato hii kwa Wayahudi.
Ndio.
Umeona zimetokea ngapi hizo?
7 ziko 3,
7 ziko tatu. Na sayari ambazo tumeambiwa zinaenda kujitokeza jumla ni ngapi?
6 na ya 7 itajiunga baadaye.
6, na ya 7 inafuata. Kuna kitu mtangazaji unaelewa hapo?
Labda pia pa kuongezea, watu wa hesabu waelewe. Yaani ili sayari iweze kuzunguka jua, kila sayari ina siku zake zinahesabika.
Ndio. Aha.
Sisi sayari ya dunia tuna siku 365 ama siku 366.
Ndio.
Sasa ili sayari zote hizi sita ziwe kwenye mstari mmoja, na hapo ujue kuna sayari inayozunguka kwenye mamia, kuna maelfu, kuna nyingine makumi elfu, mpaka wamalize mzunguko wa kumaliza huo mwaka.
Ndio. Yaani zinatofautiana.
Kwa hiyo hicho kitendo cha zote kukutana kwenye laini moja, kwamba kila mmoja amemaliza mzunguko kwa mahesabu ya sayari yake, sio jambo jepesi hata kidogo.
Ehe. Kamaliza mzunguko. Maana yake ni sio jambo jepesi ya?
Ndio maana tumekuja kuomba msaada wa kiroho sisi wa roho tuweze kuyajua haya mambo.
Yes. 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 Hii inamaanisha ni mwisho wa mambo fulani, ni mwanzo wa mambo mapya. Kwa mfano, namba 7 tafsiri yake siku zote ni kupumzika, yani kumaliza kazi. Tunaelewa?
Ndio.
Mungu alipumzika siku hiyo. Inaitwa hivyo Sabato 7. Yaani namba yenyewe inaitwa 7, siku inaitwa Sabato. 7.
Na
Kwa hiyo yani hii inamaanisha mwisho wa mambo, mwisho wa mambo.
Mwisho wa mambo. Kwa hiyo imeamua kugongana tatu, na hapa nina tafsiri ya tatu kwenye mambo ya kiroho. Kwenye spiritual numbers, kwa hizi tatu wanatafsiri hapa kiasi fulani. Siwaaminiki sana mimi, wanaamini kile ninachojulishwa na Mungu, lakini najaribu kuangalia baadhi ya mambo huwa yanakuwa ni sahihi. Representatives anasema zinawakilisha bahati nzuri, zikigongana hizi zina wenyewe wanasema hivi, nitawaambia kiroho wao, sasa nazungumza kawaida, nitawaambia kiroho zinapogongana zinamaanisha bahati nzuri, divine protection, maanake kinga za mambo ya kiroho, ulinzi wa kiroho, mambo ya kiroho, and strong connection to the spiritual realm.
Ulinzi wa
Sasa strong connection to the spiritual realm maanake watu wana connect na nani? Strong connection kwenye spiritual realm. Na ni kweli hii strong connection kwenye spiritual realm ni kweli kwamba hii ni namba ya makutaniko, yani wanadamu na Mungu wanakutana. Sasa inapokuwepo hii, mimi naita namba ya assembly, ya makutaniko pamoja. Kwa hiyo kama ni ya makutaniko na sayari zimekutana, na huu mwaka nilitangaza kwenye nani kwamba ni mwaka wa assembly ambapo kutakuwepo na mafuriko. Kwa nini maji yatakusanyika? Nikasema na maandamano, sinahusu makusanyiko. Sasa na hizi zimepangana mwaka huu. Kwa hiyo hapa inatupa taarifa kuna kutembelewa na mambo ya kiroho kuanzia sasa. Dunia itatembelewa na vitu vya kiroho katika spiritual realm. Nasema namba zinapotokea zimegongana namna hii, zinajaribu kutuambia kitu fulani kwa siri, ni sawa na ujumbe wa siri wa siri. Sasa niende kiroho moja kwa moja, mtangazaji, ni kwamba hii inapotokea kwenye mambo ya kiroho inamaanisha hivi, hapa ni hukumu inatakiwa ifanyike. Sawa?
Sawa.
Saba ya saba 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 ya mwaka 25, saba ya tarehe, saba ya Jumamosi, na sayari zenyewe bado saba, yani zinakuwa mara, yani zimeenda mara nne.
7 ya tarehe 7.
Sayari zenyewe zinazotaka kujitokeza jumla saba zinazo ambazo zitajitokeza, sita zitatangulia. Nimesha tafsiri tayari. Kwa hiyo hii huwa inamaanisha sio kitu kizuri sana, ni kitu yani kuna uzuri na ubaya yani, hapo hapo. Hii huwa inamaanisha kwamba Mungu anakwenda kuonyesha upendo wake kwa watu wake awapendao. Kivipi? Atashuka kutane nao, ndio hapo sasa, manake majira yajayo. Lakini hapa inamaanisha Mungu anakwenda kuhukumu. Israeli ilikuwa wakati huu hapa ni wakati ambao inapofika tu majira ya sita wanatakiwa wachinje, wamwage damu. Kwenda majira ya saba wanatakiwa wamwage damu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba dunia itakwenda inajiandaa kwenda kumwaga. Huu nabii ni mkubwa sana. Inajiandaa dunia kwenda kumwaga damu nyingi sana. Kwenye tukio gani itajulikana huko mbele, maana inawezekana vita vya dunia, inawezekana matukio yoyote yale makubwa duniani. Sio lazima vitokee kesho kutwa, mtangazaji. Inaweza ikatokea miaka kadhaa hapo, lakini nazungumzia kuanzia sasa kwenda mbele. Watoto watakaokuja kusikiliza ujumbe huu watakuja jifunza kwamba kitu gani kiliendelea. Share huu ujumbe kwa nguvu nyingi, share kila kona, sababu ni kuwapa Wakristo ufahamu na uelewa, wasikae kama wajinga. Majira yamekaribia ya kufunga ripoti ya dunia, kwa sababu tumefunga mwezi mwaka 2000 majira ya sita, majira ya saba yanaanza hapo sasa. Transition kama nilivyosema, transition ni kuanzia 2020 hapo 2001 kuja hapa mbele, yani Mungu akiwa anaandaa sasa kwenye majira haya mapya nifanye tukio gani lianze kama alivyokusudia. Ndio sasa sayari zinatoa taarifa, dunia ijiandae, ndio maana yake. Una swali lingine?
Maswali yote umeyajibu kwa ukamilifu. Labda kama una chochote cha kuongezea kwa kanisa, kwa mtazamaji anayetutazama, anayetufuatilia wakati huu, au chochote ambacho nataka kukiongezea katika hayo.
Okay. Sawa sawa, by grace. Labda niseme hivi, watumishi wa Mungu kwenye makanisa yote, jitahidini sana kufundisha watu kweli ya Mungu. Msiruhusu kuwapumbaza watu na masuala ya kijinga ambayo hayaleti uzima kwenye maisha yako, kwa sababu nyakati hizi wanaokwenda makanisani kwa ajili ya maombi tu, sio kuabudu, watarajie hukumu kubwa sana inakuja. Hizi ni wakati ambao watu wanatakiwa waende kanisani kwa ajili ya kumwabudu Mungu, alafu mambo mengine watayaona tu wakienda kufanya kazi, wataona hela. Waende kumwabudu Mungu, wasipeleke mioyo yao na kuuza mioyo yao kwenye ibada kwa ajili ya kupata, kutaka vitu, kutaka maombi, kutaka mafuta, kutaka maji, si kutaka vitu gani, yaani usije kanisani hapa kwa ajili ya kutaka unabii. Njoo kwa ajili ya kusikiliza mafundisho ya hekima ya Mungu yatakayookoa roho yako na maisha yako. Hicho ndio ambacho nawasihi, wawaweke tayari, wawaandae watu wa Mungu kwamba wakati wote wanapokaa, kwa sababu maandiko yanasemaje? Mtaona kwenye kitabu cha Luka sema mtaona ishara katika anga, jua, mwezi na nyota. Anaposema jua, mwezi na nyota, ni matukio mbalimbali ya jua, mwezi. Unaposikia nyota ni pamoja na sayari mbalimbali, kwamba mtaziona ishara za siku hizo za mwisho zikitokea. Ninadhani nimezungumza kiasi cha kutosha. Labda kama kuna watu watakuwa na maswali ya ziada utawapatia namba
Kwa mawasiliano namba 0715 64 64 51 50.
na kuambia mahali tulipo pia itakuwa ni vema.
Narudia 0715 64 51 50. Kanisa Lango la Baraka, tuko Mbezi Luis, Mbezi mwisho, stendi ya Magufuli. Ukifika hapo sio mbali sana, niseme inaitwa daraja la bluu. Unaweza ukamwelekeza mtu wa pikipiki maarufu kama bodaboda akulete, au ukaulizia watu au ukafanya mawasiliano na hiyo namba tuliyotoa ili tupate kukupokea vizuri.
Amen.
Tunakupenda ila Mungu anakupenda zaidi. Barikiwe.
Labda pengine utahitaji kufahamu maisha yako na mambo mengine kwa kupitia simu kokote kule uliko duniani, kama wanavyofanya wengine wanaonipigia simu. Utapiga namba uliopewa 0715645150. Pia utaiona kwenye posti. Ni Nabii wa Ishara Tanzania, moja kwa moja kutoka hapa Mbezi Mwisho, eneo ni daraja la bluu, unaletwa mpaka hapa, unaungana nasi Jumapili hii ya kesho ukamwone Mungu kwa viwango vya juu. Barikiwe sana.
Amen.